Katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang alikuwa katika shule ya msingi ya Arap Moi, kaunti ya Uasin Gishu, kuwapa moyo watahiniwa wa mitihani ya kitaifa. Hii ni baada ya kuaga dunia kwa watahiniwa wenzao watano siku ya Jumamosi walipokufa maji katika bwawa la kibinafsi. Katibu huyo amesema mitihani ya kitaifa imeanza vyema na wanafunzi wameonyesha utulivu baada ya kupata ushauri nasaha kutoka kwa wataalamu.
We didn't want to punish the children for mistakes which are not of their making. We shall deal with those who did take children into that direction, but we are ensuring that every child is given an opportunity to do the examination. We are hoping that as we go into the second day tomorrow, that all will be well. Again, we shall be available across the country to ensure that we give support to our children.